Title deed nashughulikia cause naona mtoi wetu anaendelea kuwa mkubwa sana.
Wewe niki ni nini wewe mwanamke?
Anauliza tumekaa na wewe miaka ngapi? Sasa hizi ni nini? Hebu niambie hizi ni nini?
Nini? Hebu tulia kwanza, sikuelewi.
Kuzalia watoto watatu. Sasa hebu niambie hizi ni nini? Hizi ni vituko gani sasa?
Sikuelewi, hebu tulia.
Mimi sikue. Sasa ni nini unatakanga?
Hebu tulia.
Tupige tuone kama ni atashika, niambie. Ni atashika.
Aja. We.
Hebu niambie tupige hii namba tuone kama ni uniambie ni atashika.
Unaona karibu niangushe hapa wewe.
Sasa ni
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari zenu?
Nzuri sana.
Hi, naitwa Susan na leo nimekuja hii mtaa yenu.
Aha.
Nimesema niwatembelee na mkiangalia huko mbele mtaona tuna record, tunaitwa Suzy Vibes, tuko kwa street tukiomba if you can support us with subscription.
Mm.
Tuko pale YouTube, muangalie kazi yenye tunafanya.
Aha. Kona yule.
Tuko na yule mtu wa kamera. Hapo una shida tukiwa record.
Aha.
Sasa mkiturekodi mna benefit na nini hapo?
Mimi
Okay, sisi ma'am, ile kitu yenye tunafanya sahi kurecord, tunaenda tukichukua opinion polls za watu. Unajua sahi Wakenya wanasema economy kuna vile ni mzuri, kuna vile ni mbaya. So on your side economy iko vipi?
Economy haiko poa.
Haiko poa.
Haiko poa. Siku hizi mambo imekuwa hard. Si kama kitambo, job, unaona, lakini tunang'ang'ana tu.
Tunang'ang'ana tu.
Ndio hiyo.
And you mzee, economy inakupeleka vipi on your side?
si iko mbaya, si hata unajua tunalipa deni ya China. Ni kubaya, ni kubaya.
Okay, sasa sisi wana Suzy Vibes tunakujanga huku vijijini tunaenda tukichukua opinion polls tukijua shida iko wapi, nini zarekebishwa. Unajua kuna mtu sahi hateseki, kuna mtu economy imemfavor, on the other side kuna Wakenya wanaumia. So wewe ukiumia, mtu mwingine tunakaa pamoja, tunajua shida iko wapi, tunaweza tatua aje. So hiyo ndio kazi yenye tunaendanga tukifanya.
Okay.
Yes.
Mimi on my behalf, unaona kama hii barabara, unaona huko kwetu tunalima.
Aha.
Saa zenye kumenyesha, unajua mpaka kutoa mzigo huko ni shida. So uko na mzigo but huwezi toa. So hapo tukiangalia upande wa barabara na security light, at least inaweza kuwa poa.
Inaweza kuwa poa. Sasa mam, sio ndio kazi yenye tunafanya. I hope sasa una shida nikiwa record. Juu sasa president akiona ama mtu wa county atasema haya, by the way hiyo street ni gani? Ni nini wanataka? Ni lights, ni barabara. Msikie next week nini truck zimeangushwa. Zinakuja kutengeneza.
Si already wanajua. Si wanajua hii maneno.
Kuna wenye wana hawajui. Hii chuma yenyu imejificha maybe huko juu nimeona imetengenezwa but hii line haijatengenezwa.
Kama imesahaulika.
Kwa hivyo wanajuanga huku wakiomba kura,
Wanajuanga maybe.
wakiomba kura wanajua. Sasa wamesahau.
Maybe. Sasa mnaweza ni support na subscription, tashukuru.
Na inajiita?
Suzy Vibes.
Tuangalie hivi.
Tuta subscribe.
Mta subscribe?
Eh.
Sawa, nitashukuru sana.
Yeah.
Na mnakaa vizuri. Nyinyi mnafanya kazi pamoja ama nyinyi marafiki tu?
Ah, bibi na bwana.
Oh, you guys are a couple?
Yeah.
Eh.
You're married.
Yeah. For real?
Yeah.
Eish, like you can see, man.
Yeah. Ndio.
Sawa basi. Okay, tuachane na mambo ya opinion polls. Hii iko na nimesikia tu mzee anajua mambo, gava inajua. Sasa mimi natafutanga watu wenye kwa kina ndoa, as in couples. And today nimesema watu wa Nairobi wamezozea hiyo street ya kwetu, nikasema acha niende huku mashambani niangalie kama kuna loyal couple. So today I was looking for a couple I can gift 10,000 Kenya shillings, and you guys, you are our lucky winner.
Just like that.
Just like that.
How?
Congratulations. It's just like magic.
Ai. Hiyo mzee unakubali.
Hii maneno ni gumu.
Hapa ni scam.
Ah, si tuna scam.
Eh. Ni kitu real.
Imagine it's real.
Na wewe pesa na kupatiana pesa mnakujia wapi?
Ukweli?
Sasa mimi ni mtu tu amesema, Suzy, wewe nataka uende kwa street unzawadi wenye watu kwa kina ndoa. Si unasikianga?
Organization ama?
Ah,
Ama NGO.
Hapana, si NGO. Ni mtu tu anasema, unajua sahii watu wanasemanga kunanga true love kwa street, hakuna mambo ya mapenzi, marriage is a scam, but right now I want people to learn that kuna true love.
How do we show true love? Si by kutapata na kina couple, mna wazawadi tu. Hata kuna wenye wamepita tu sasa nimewapea. Maybe mnawajua, mtasikia tu fununu.
Oh, ni kama ile ya Murang'a, unajua kuna gavana alikuwa akikutana na mwanamke ako
Pregnant anampea.
Sasa si unaona ilikuwa Murang'a.
Kama hiyo.
Sasa sisi watu wenye wako kwa kina ndoa ndio tuna gift. Tuongee tu kweli. Kutoka uzaliwe ushaisikia mtu ana gift juu watu wameoana? Apart from kwa wedding, hizi zingine ati Then I'm the first one.
Sana nasikia na wewe. Ndio maana tunashangaa.
Oh, mnashangaa.
Oh.
You should know people now.
Hey.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucy.
Lucy and you?
Naitwa Isaac.
Isaac. Sasa Lucy and Isaac.
Yeah.
Sasa si ni watumie hiyo pesa, we call it a day.
Na vile economy.
This is
Sasa okay, tutageta aje hiyo pesa?
Ah, hiyo pesa natumanga through M-Pesa so that mwenye ametuma bosi wetu na screenshot namtumia, namwambia nime zawadi kina Isaac and you said yeah? Lucy. Kitu kama hiyo.
Sasa tunakupea namba unatutumia hivyo.
Nawapea namba lakini nawatumia, lakini can you give like 10 minutes we communicate? Tuongee, mwambie mtu mwenye amesponsor asanti. Dakika tu 10 ndio niwape 10K. Dakika moja 1K, dakika mbili 2K.
Yaani tunamwambia asante, umetupea pesa just like that.
Hivyo tu. Just like that.
Hii hata si kama bahati nasibu.
Ni?
Ai, hivi tu mu 10K.
Ati unasema tuongee na mwenye
Nyinyi nataka msonge pale mbele muongee na mtu mwenye amesupport channel yetu, mumwambie asanti kwa kuconsider watu wenye yako kwa kina ndoa.
Ndoa.
Alafu sasa niwaweke ka mic. Are you okay with that?
Okay.
So Lucy, mnakuwa wangumu jamii na vile mna nyinyi economy si mbaya on your side wallahi.
Hapana, unajua wanasemanga hakuna lunch ya bure. So hata kama economy ni baya kupewa pesa,
Oh.
Si hivyo.
kupewa pesa siku hizi ni
Alafu tusonge pale mbele. Mnakaa vizuri by the way.
Okay. Oh,
Mnatoka wapi ama mnaenda wapi?
tumetoka tu shughuli shughuli, ni kutokea tu hivi tukiongea mbili tatu. Unajua mambo za nyumbani nazo lazima ndio hiyo muongee.
Oh, mambo za nyumbani.
Kama saa hii unaona watoto wamefunga, ni 3 weeks warudi shule, pesa nini?
Sasa director anasema mko poa and then nataka muangalie na bwana yako, mnasimama hivi, mna pause, mnaambia watu wa subscribe. Hivi hivi.
Oh, tuangalie
Wewe angalie hivi na mzee angalie hivyo. As in, hivi na mzee angalie hivyo, alafu uso iangalie, waambie wa subscribe.
okay, hivi pale.
Alafu director wapige picha, tutawatumia
Sawa, msubscribe hii ya Suzy Vibes.
hapo sasa. Alafu hivi pause. So unakaa vizuri.
Unajua hii maneno hii
Sawa.
Asante.
tujazoea sana hii maneno.
Hii maneno
Hamjazoea?
Ah, hii maneno hii ni maneno ya
ni gumu.
Mimi unajua mimi nikipatana na watu wenye wanapendana, napendanga hata tunawapiga kapicha for memories.
vijana.
Sasa Isaac and Lucy, ningetaka alafu mwangalie ile kamera. Watu wanakaa vizuri, napenda mkiangalia kamera. Ningetaka kujua journey yenu tu kidogo. Mlimeet aje?
Okay.
Ati nini?
Mlimeet aje? Siku ya kwanza kumeet Lucy, mlimeet wapi?
Ako mimi nilikuwa mahali. Nilikuwa nimeajiriwa kwa hoteli, nilikuwa tu kasichana kadogo tu hivi, wajua unapewa kazi ya kuserve. Yeye alikuwa customer. Anakuja, alikuwa anakuja kila siku lunch, tunamserve, hata huna shughuli. Kumbe alikuwa na macho ingine yenye sikuwa naielewa. So, vile alikuwa mtu honest, na smile na nini, ai, hata wewe huwezi jitoa.
Wow.
Si unajipata tu.
Okay. So Lucy, nikuulize bila smile ni nini? Alright. Ulikuwa umeajiriwa hotel, ulikuwa waitress ama ulikuwa mtu wa kupika ama?
Nilikuwa waitress.
Alikuwa anakuachia tip?
Kabisa, si hata ndio maana tukajuana juu nikimwona lazima nikimbie nimserve. Hata nikiachia 200, si unajua at least.
200, ukiwa waitress is a lot of money. Isaac, nikuulize, nini hicho kilikuvutia kwa Lucy and you are like, ah, this is the queen?
Unajua nilikuwa driver. Kazi ya matatu. Sasa tunafunga kazi usiku. Tukifunga kazi usiku, saa hizo unajua mambo ya bachara, chakula baridi, saa zingine unakula soda na mkate usiku. Sasa hoteli walikuwa wanakaa hawajafunga. Sasa nikifika vile anani welcome, vile ananipea chakula, vile yani vile ananiserve, alafu nikaona ako na kaukanisa kidogo.
Oh.
Sasa
Si jeuri.
Okay.
nikaona hii chakula ina
Alikuwa anafika mnaiwekelea mikono kwanza.
ni vile unajua kuna vile unaweza rusha maneno huoni hataki sana.
Oh.
Naona ni mgumu kidogo, lakini nikajua Hakuna mkate ngumu kwa chai.
Hapo sasa. Na ndio maana, eh?
Sasa ndio nikaona hii chakula ninapikiwa hapa kwa hoteli inaweza pikiwa kwingine. So ndio nikampeleka hivi hivi na tukaongea na mtu mwingine wa bodaboda. Sasa nikiweka matatu nakuwa tu tunaipaki hapo karibu na hiyo hoteli. Nikipanda matatu, nikitoka kazi sasa niache matatu, nilikuwa nachukua boda. Na yeye alikuwa naenda direction ya mahali ninaenda, si tunaenda na boda pamoja. Sasa hiyo ingine si unaona tu.
Hapa hiyo ingine ndio maana tuko hapa.
Hiyo ingine sasa ilikuja, ndio.
Alright, sasa niulize, so far since hiyo siku mkasema sasa haina haja wewe ukae kwako na mimi kwangu, wacha tukae pamoja, miaka ngapi?
15 years. Lakini hata kuna kuambiwa. Si unaona? Ni kweli unaambiwa sasa wewe umefika.
15.
Umefika ni huku.
Sasa ni hapa.
Endea nguo ni huku.
Si endea, safari imeishia hapa.
Imeishia hapa.
Wazazi waende manguo.
Wow, 15 years.
Yeah, 15 years.
Jesus. And what is the secret of you having that smiling face? Uko na furaha, mtu hizi ke ama watu kwa kina ndoa ni kuzuri. Anywho, I don't know.
Unajua kuna challenges but unajua mnaongea mna solve. Huwezi kuwa kila saa uko chini, kuna saa zingine uko juu, una balance. Ndio hiyo tu, mnaelewana.
Mnaelewana na mtu wako. At the end of the day, ulisema ni huyu.
Eh, umuelewe akuelewe. Eh, ni huyu.
Wacha tuende nalo.
Alafu
Nikuulize, Isaac.
Yeah.
Ni challenge gani wewe unapitia like the man of the house and how do you overcome this one? Bado 15 years uko bado na yule mrembo, bado ni mrembo vile alikuwa. Naona na imagine 15 years back vile alikuwa anakaa. Kama anakaa hivi, hii nayo ni jackpot. Eh? Ni changamoto gani?
Kuna challenges. Unajua sahii tuko na watoto. Kitu ya kwanza kuna challenge ya finance. Alafu kuna hizi challenge zingine za unaweza kuwa mgonjwa, bibi anaweza kuwa mgonjwa, watoto wanaweza kuwa wagonjwa. Alafu kuna zile challenges za in-laws, sister yako amemwambia sijui nini, wamevurugana kidogo hivi. Hizo tu, bora siri ni kuongea, kuvumiliana na kuelewana.
Yeah.
Kuelewana, kuvumiliana, kuelewana.
Yeah. Yeah.
Niulize, how many kids do you have?
3.
3 babies.
Yeah.
Okay. Wacha tu. Ona vile anakaa vizuri.
Nakaa vizuri.
Hey. Anakaa vizuri.
Si unajua, si unajua.
Yaani hiyo mwili. Hey, mom, 3 kids. Hiyo tumbo ilitoka 3 kids.
Yeah. Eh, imetoka watatu.
Wow, congratulations. First one ako how old?
Thank you. Ako 14.
14. Uko na mtoto mkubwa hivyo?
Yeah, 14 years. Vile tuliona hakuna kukaa.
Enyewe you guys you are ready. Mzee alisema mimi nimejishindia mrembo hivi. Wacha tuanze safari saa hii.
Saa hii.
Na I might delay. Pito na yeye. Wow.
Ndio hiyo sasa.
You have 3 kids. Last second one ako how old?
Yeah. Ako 9 years.
Last one?
Ako 4 years.
4 years.
Yeah.
Wow. Like these people are so blessed. Oh. First born anaitwa nani?
Anaitwa Rose.
Rose.
Yeah.
Rose. Mama Rose na Baba Rose.
Na Baba Rose. Yeah.
Yeah.
Ama Rosie.
Eh, Karosi.
Anywho, so ni the
Eh.
In fact
same Rosie.
Eh.
Wacha tuivibe tuite Rosie.
wanamuitanga Rosie.
Eh.
Mama nikuite hivyo.
Eh, ni sawa eh.
Nisikuite jina yako. Unajua ukiwa mama kwa jina mtu anasikia vizuri. So Mama Rosie, Baba Rosie.
Ndio hiyo. Baba. Eh.
You have 3 kids and hakuna kitu moja ningetaka kujua. What do you love most about your husband?
Very kind na very honest man. Ai, ananga hiyo mambo ya kichini chini.
Wow.
Isipokuwa ni vile sasa kazi ikikosekana unaona ko chini, lakini unajaribu kumboost.
Wow.
Sijui ingine, lakini unajua kuna mtu 100%.
Okay.
Bora unamuelewa tu.
Mama Rosie, kuna kitu nimesikia. Kazi ikiwa chini na boost.
Yeah.
Unajua wanawake wengine wanasema mimi akiwa chini we wacha abaki tu hapo. Mimi si kutoka kwetu nikuja ni boost mtu. Wow.
Ah, lakini we are in this together.
You are like you are in this together, eh? Si eti ni yake, mambo yenu ni yenu mkiwa wawili.
Eh. Ni watoto ni wetu. Sikumpata na mtoto hakunipata na mtoto. Watoto ni wetu.
Ni wenu.
Tuinuane.
Hapo sasa.
Ndio hiyo.
Baba Rosie, what do you love most about your wife?
Okay, one, she is beautiful. She is caring. Sababu naingia nimechoka, nakuta ninatekiwa care of. Alafu tena ni unajua ni mama ya watoto wangu. Na unajua mimi ni mtu wa masafari. So nikienda safari hata kama ni 2 weeks, 1 week, najua tu watoto wangu wako safe. Hiyo ni kitu muhimu sana.
Okay, ukisema safari, kwani unafanya kazi gani?
Mi ni driver.
Driver.
Yeah, naendaga masafa, alafu kuna vile naweza enda mwezi mmoja, wiki 2, alafu nakuja napumzika wiki moja, siku 3 hivi. Inategemea, yani kazi ya kuenda na kurudi.
Na kurudi. I love the fact that umeappreciate your wife ukisema ati nikienda nimwachie watoto wetu, najua they in good hands, in safe hands. Okay. Sawa basi. Ma'am, I want you to look at that camera. There is a lady pale ana plan kuolewa, but anasikiza marafiki zake kumwambia, "Hey, mimi nilikuwa nimeolewa, mbona alikuwa ananifanyia 1 2 3." What can you tell them? 15 years uko na experience.
Eh, niko nayo.
Kwa kina ndoa vile kuko. What can you tell them? Waangalie pale.
Okay, ile kitu naweza advise already, kama unataka kuolewa, usioleke juu ya peer pressure na usioleke juu rafiki yako ama beshte yako ameoleka. Make your own decision. Tafuta mwanaume mtaelewana, usitafute pesa juu kazi inaweza isha pesa ama akuwe mlevi, but tafuta mtu mwenye mnafunguana roho, unamfungulia roho anakufungulia, hapo utakuwa sawa. Na tena uombe Mungu juu unajua unaweza jitafutia, labda huyo si mwenye umebarikiwa naye, but ukiomba Mungu atakusaidia.
Atakusaidia to open your inner eyes.
Yeah.
The kind of a man.
But kitu moja, asikuwe akifikiria ati ukioleka kila kitu ni nywee. Ai, kuna kupanda na kushuka.
But I hope kupanda na kushuka hamjai vurugana.
Kuvurugana itakuwa mpaka unaambia mtu mimi huku silali.
Unaenda wapi?
Si unaambia mimi sijairudi.
Wow.
Sijairudi.
Sijairudi.
Ni ile kutembea, unajua mwanamke anapoteaga kila saa mpaka unazoeka tu ukaa huko huko. Nitatoroka, nitatoroka. But mnakaa mnaongea issue hiyo, issue yenu mnaekelea kwa meza, mnaitatua vizuri, maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
Eh.
Oh.
Yeah.
All right. Baba Rose, Baba Rose.
Yes.
Na wewe, I want you to look at that camera. Wanaume siku hizi ndoa ni kama maji na mafuta, hazipatani ng'o. What can you tell them? Kwa kina ndoa kuko vipi? At least hukuwaambia they might listen to you cause uko na hiyo experience. Utawaambia nini?
Mimi naambia ni kuamua tu. Ukiamua lazima iwork, lazima iwork. Usisikize wale watu wanasema ni scam, sijui ni nini, hujui wamepitia nini. Bora tu ni kuamua itawork, itawork. Na tena unajua ndoa ni kama mahali unajua gari lazima ipitie kwa barabara. Ikitoka kwa barabara kuna shida. Zile sheria za ndoa fuata basi.
Hiyo ndio siri. I guess hizo ndio vitu zenye wanaogopa ati sheria sijui za kwa kina ndoa. At the end of the day, hata Kenya iko na constitution, kuna sheria zenye zimewekwa. So hata kwa ndoa, you sit with your partner, you agree and agree.
Ndio hiyo.
Mam, nikuulize. Kwa uwezekano wako ungetaka kuongeza watoto wangapi in the next future?
For now kwanza tulee, but wajua sasa mtoto si mbaya, but challenges ni unaona kazi yake vile iko, mimi nafanyaga vibarua. Saa by the time nitajifungua nitakaa kwa nyumba, na unaona wengine wanataka school fees, so for now naweza lea hawa, but Mungu akikubali kutubariki, unajua huwezi fungilia.
Huwezi.
But for now hiyo tutakubali.
Hako kajitume tu.
Lakini for now wacha tukae tu hivyo.
With those three kids.
Yeah.
Baba Rosie, unajua wewe ndio uamuzi uko nao.
Yes.
Wewe unataka kuwa na wangapi?
Ah, hao wanatosha for now, lakini pale mwisho mwisho unatakaga, unajua hao wanaendaga wakiendaga. Sasa kuna kujanga kale ka mwisho, kale ka ile siku unazeeka zeeka, kale ka kutoa kiatu chini ya bed.
Ako sasa Kamoja tu.
Kamoja tu. Kamoja tu.
Mama, you should prepare that. Mama, unafanya kazi gani?
Ni kibarua tu sasa yenye umepata unaenda juu, lazima tusaidiane na mzae. Unaona ni mtu wa masafa, siwezi kuwa committed sana juu saa zenye ako mbali lazima nikae karibu na watoto. Tena siwezi mtegemea kwa kila kitu, naweza nunua hata chumvi. Ndio hiyo kwa nyumba.
Hapo sasa. Wacha nikwambie, as a lady, even if it's 10 shillings, ni jasho yako. Maybe mtu anakuanga na pride ingine like
Mpaka unalinga ukinunua nayo.
Unasema mimi nilinunua hii. Ndio. Sawa basi. Sasa ningetaka kujua, Mama Rosie, umesave aje your husband kwa simu?
My number one.
You're my number one.
Si ni number one.
Mbona usimsave kama jina baby hivi?
Okay.
Unajua inategemea kwangu namfeel aje. Before nipate hawa watoto yeye alikuwa. So it's my number one.
We, sasa first born anakuja kama akiwa nani? Huyu ni number one.
Na unajua wataenda tubaki na yeye. So nani number one?
Kile tu wajukuu watarudi.
Lakini nani ako karibu?
It's you. By the way, waliwapata.
Ndio hiyo.
Mzee, umesave aje mama Rose? Umemsave aje?
Sweetheart.
Sweetheart. Mbona umesmell si Mama Rose? Sema tu kama umemsave kama Mama Rose. Haina shida.
Ah, nimemsave sweetheart. Ah, nimekumbuka siku Rosie alipata simu akaona nimesave mamake kama sweetheart, ndio nimecheka.
Oh, alicheka kwa nini?
Si ati ni kitu. Najua sasa anamuitanga mom sijui. Sasa hiyo ndio siku nilijua kumbe Rose anajua sweetheart.
Oh. Sasa wasai sasa ni babe, eh? Wote unaitwa babe, wanaitika wote. Sawa basi. Sitaki kuwapotezea muda. Mlikuwa mnatoka kama mnaenda wapi sasa?
Tulikuwa tunaenda, tumetoka tu kwa nyumba, tulikuwa tunaenda shughuli.
Oh. Sawa, sisi tutamaliza hii shughuli. Mwachane na shughuli, tuende tukunywe kachai. Eh? Ama shughuli hiyo ni very important. Sawa.
Inaweza kuwa
Oh, it's okay. Yeah, msinini. Sasa ma'am, umesema umemsave my number na yeye mzee amekusave kama sweetheart.
one.
Sasa mi nimefurahia time tumekaa na nyinyi. By the way, next week on Tuesday you're gonna come to our studio, you advise people about marriage. Kitu ingine kuangalia hivi, unaona vile niliwaangalia, I saw you are like best friends, si ndio?
Ehe.
Niliwajudge. Sasa I want to give you a small test for you to qualify to win a 10K. A very simple one. Mtanisaidia na simu zenu, we confirm kama mmeseviana hivyo.
Na nikuulize swali, na tukifail?
Mkifail pesa inawatoka. Cause hakuna vile mtakuja mniambie you have to be truthful to your partner. Alafu hauko truthful. Sasa wewe unaweza niambia true love ni ukweli kweli nikubali?
Okay.
Siwezi juu ushanidanganya. So it's a small test. Umesave my number one na yeye sweetheart. Mtanipea simu zenu ni confirm. Nikipata ni hivyo.
Hiyo tu.
Just like that and let me just hivyo tu.
Hivyo tu 10K inaingia.
Hapo sasa.
Hey.
Okay. Nilikuwa nafikiria kama ni scam lakini huwezi nishinda mbio hata ukitoroka nayo.
Ndio wewe usako zile mimi hata utafika pale.
Pesa. Hawezi.
Nipe hata yako mama. Mzee ni unlock.
Aya, unataka zote?
Sasa yake nitaconfirm aje vile umemsave.
Oh.
Oh. Oneni vile wanakaa mkiwa na mzee wake. Mbona usiweke profile ya watoto? Unaweka tu ya mzee na wewe.
Eh.
Ona vile wanakaa poa.
Si lazima tu, sisi ndio tulitangulia kwa hiyo boma, watoto wametupata.
Yeah? Watoto walitupata.
Ndio na wataenda watuache, si ndio hiyo?
Wallahi, sasa hapa ndio mapenzi iko. Mnakaa vizuri hapa mlikuwa wapi?
Hatukuwa tumetoka tu kidogo tu hivi outing. Saa zingine
Yeah, vile mnakaa vizuri ama hapa ndio mlipata kale kadha last born.
wajua kitu yoyote tu, hata nyumba usipofagia itachafuka. Saa zingine unakaa unafagia fagia, mnatoa ile uchafu ya zamani. Sasa tunakaa ukiona amenipeleka mahali alikuwa amekosea ama tulikuwa tumegombana kidogo, tunaenda kutatua.
Naitwa conflict resolution. Iko sawa?
Ah, unajua lazima nione kama alikuwa amemsave jina kama sweetheart hivi. Ni vyema. Mimi nikipata amekusave baby, wewe jua tu pesa imewatoka.
Ama ni zile
Nilikuwa nimeona nimekaa sana nikashindwa. Jina. Ah, sisome ma message.
Asome tu, sina shida.
Hapana.
Sini zako zenye umetuma na M-Pesa.
Ah, mimi ni jina tu. We, hata mpesa siguzi. Ngo, ngo, siguzi.
Tuangalie hiyo masaa. Ah, imeenda. Tusikae sana wale tena.
Mtu nipe yako, sitaki ubadilishe jina.
Unajua nime unlock.
Oh.
Nime unlock tena ukakaa sana
Sawa. Mama, angalia si change.
Eh.
Unajua ni director akiniambia amezuma akaona mki exchange.
ikalock.
Hebu nishike tu. Utaniwekea password, haina shida.
Sio babe, mfungulie yako. My number one. I thought it's only a song. Kumbe kuna watu wanaitana hivyo.
Ah, si ndio hiyo, sinategemea vile mnaelewana. Unajua understanding, hiyo ndio kitu ya maana.
Unaipata?
Ngoja tulia tu. Najua lazima tuone kama amemsave jina love, babe, kitu kama hiyo. Ni vyema confirm.
Angalia. Angalia SW. Hata unaweza enda tu kwa.
Okay. And it's true. Ni sweetheart.
Ah, si nikwambie.
So guys, finally our money imeweza kuenda.
Oh, 10K.
It's gone.
15 years ni miaka mingi by the way.
What?
So,
Imagine.
mama,
Yes.
I want you to hug your husband before I send you the money.
Ooh.
Congratulations.
Ah, wow, 10K.
10K.
Yay.
Alafu pesa tuwekee nani? Wacha at least hata mimi nichukue mic watu wasikie sauti yangu. Waseme Suzy hatukusikii. So, nilikuwa nawaambia hii couple wameweza kujikwachulia 10,000 Kenyan shillings. And on top of that, every Tuesday you come to our studio, you advise people about marriage, si ndio?
Eh,
So, pesa tunawekea nani?
tuweke kwa mzee, si ndio kichwa?
Wekea mzee. Hata sio mimi.
Eh, si yeye ndiye kichwa.
Sawa basi. And kuna kitu moja
Eh.
Unasema singewekea.
nimefurahia about this family. Mzee nimesikia mtu wa masafa and the wife, you are a hustler, hustler lady, si ndio?
Eh.
So, mom, 15 years. We, 15 years nilikuwa wapi? Okay. I was still in high school. Kuna kitu moja I would love to know about you. I want you to give me a secret about kwa kina ndoa. How do you handle kukuwa na watoto watatu? How do you handle mzee akienda unabaki na watoto? As a lady, unaweza ni okay, sitaki mzee asikie. Mzee, is it okay if your woman advise me about marriage? Dakika tu moja. Ni sawa?
Ni sawa tu.
So, ni sawa. So, mom, 15 years ni mingi.
Ehe.
Si ndio?
Hata tujuangi ikienda.
Tujuangi kienda.
Eh.
Nikuulize unafanyanga kazi gani?
Yote nikipata kibali ya kufua, nafulia watu wakitaka kupikiwa naenda nawapikia.
Unapikanga?
Eh, napikanga.
You know how to cook?
Yeah.
Chapo, me love chapo.
Eh.
Ore.
Napikanga chapo.
Sawa. So sahi you don't have that stable job ya, but nimependa the fact that unashikanisha kazi zote.
Eh, ndio hiyo.
Sawa. So kuna mimi nilikuwa naangalia jina, by the way nimekusave sweetheart. So kuna message nimeangalia hapa, nimekuja hapa juu nikapata asha delete. So nime retrieve sasa hizi zimerudi, nikasearch jina love, nikaona kuna title deed nashughulikia cause naona mtoi wetu anaendelea kuwa mkubwa sana. Ni sawa. What about my sis? Akijua unanipea shamba. Haina shida cause bibi yangu anakuanga zuzu. Ni sawa basi. Then I love you so much. I will do everything for you and our kid. Ni sawa. We love you too.
Sasa huyu sis shamba hai sister yake, hebu tuangalie.
Poa.
Ai, mi sielewi.
Unaweza jisomea maybe alikuwa amezidelete.
Eh? Wajua vitu zingine unaona uelewi, ni kama hii sielewi. Acha nijue. Hebu niulize. Umezitoa wapi?
Alikuwa amezidelete. Si unaona hata haijaleta jina. Alikuwa amedelete.
Yeah. Yeah.
Unatuma pesa?
Pesa tutaweka.
Pesa.
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
Ati?
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
Si umeulizwa hapa umesema
Nakuuliza tumekaa na wewe miaka ngapi?
Poa.
Miaka Wewe, ni nini wewe mwanamke?
Si ni wewe nauliza tumekaa na wewe miaka ngapi? Sasa hizi ni nini? Hebu niambie hizi ni nini? Hebu hizi ni nini?
Ngoja, unanishika kifua kwa nini?
Hizi ni nini?
Nini?
Hizi ni nini? Niambie hizi ni nini?
Si ngoja nione. Kwani nini
Hizi nini? Uchukui simu.
Si simu ni yangu.
Sikatai ni yako, sikatai ni yako.
Wewe, simu ni yangu.
Hebu angalia, niambie hizi nini?
Leta simu.
Hii ni nini sasa? Hii ni nini?
Nini huyu?
Huyu nani huyu unaambia kuhusu hii title deed?
Leta simu
Nani huyu?
Leta simu.
Somea hapa.
Leta simu.
Huyu ni nani?
Leta simu mwanamke.
Hii ni Huyu ni nani?
Simu ni yangu. Ni nini?
Hebu niambie huyu ni nani?
We,
Huyu ni nani?
amefanya nini?
Huyu napea mpaka shamba.
Nini?
Mtoto wenu mgani?
Ngoja nisome.
Kwani kuna mtoto uko naye huko nje na hujai niambia?
Hebu tulia.
Si nimekuzalia watoto watatu.
Hebu tulia kwanza, sikuelewi.
Sasa hebu niambie hizi ni nini? Hizi ni vituko gani sasa?
Sikuelewi, hebu tulia.
Mimi sikue. Sasa ni nini unatakanga?
Tulia.
Hebu niambie huyu ni nani? Huyu ni nani niambie?
Sasa unaniambia huyu ni nani na sioni? Si unionyeshe nione.
Si ndio hii, sikupei lakini unasomea huko.
Si ni message, si nisome kwanza.
Si usome ndio hii soma. Soma niambie huyu ni nani? Nini hii inaendelea hapa?
Ngoja nisome.
Si ndio hii? Nani huyu?
Ah, kwani hujui? Hii ni AI.
AI gani niko na namba? AI gani? Hebu kwanza.
AI.
Ngojea hapa.
Hii ni AI.
Ah, hapana hapana. Hii namba lazima ni Acha iko na namba, acha ni Wewe acha tu.
Nakwambia ni AI. Nakwambia ni
Wewe niache nini unanishika shika?
AI.
AI gani hapa? Usinisumbue hebu.
Uliona AI mpaka wanatengeneza ndege za vita wanasema
Wacha kuniambia ni AI. Kaa hapo niangalia AI. AI gani?
AI hakuna kitu haiwezi fanya. Hii ni AI. Mimi hakuna kitu kama hiyo nimeandika.
Usiniambie ati AI AI nini? Huyu lazima tujue ni nani.
Wewe. Na usinishike. Usinishike wewe.
Sikushiki, lazima uniambie huyu ni nani? Huyu ni nani?
Wewe.
Mpaka unambaia shamba.
Usinishike. Shamba gani?
Ati title.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi umenibaia nini?
Yeye na huyu kwanza ni nani?
Wataka kumuuliza yeye ni Tumepanga nini?
Umepanga na yeye.
Alikuwa si simu ni ya nani?
Mtu wa kuharibu.
Kuharibu nini? Hii simu ni ya nani?
Hata vile tumekuja na
Okay, kama ni yeye tumpigie tuone kama ni yeye atashika. Tupige tuone kama ni yeye atashika, niambie. Ni yeye atashika.
We.
Hebu niambie, tupige hii namba tuone kama ni uniambie ni yeye atashika.
Karibu niangushe hapa wewe.
Sasa niambie huyu ni nani? Wewe umeniangusha kuliko hivyo. Hebu niambie huyu ni nani?
Wewe, hebu tulia.
Situlii mpaka uniambie huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu nani kwako?
Nakwambia ni AI.
Mpaka amekuzalia. Huyu si unasema mtoto wenu.
Na ndio maana mlichukua simu yangu mnaenda nayo 10 minutes.
Si ulisema wewe.
Na hizo mayai zenu za kishetani mnaweza kuharibu.
Ulisema uko sawa. Ulisema wewe ucheat.
Unajua wewe lazima uelewe.
Ndio hiyo, si hata hapo umesema mimi ni zuzu.
Lazima uelewe.
Ndio hiyo, naona hapa mimi kweli ni zuzu.
Kuna watu wanataka kuharibu ndoa.
Hakuna kitu anaharibu.
Kuna watu wanataka kuharibu ndoa.
Simu ni ya nani?
Na wewe usijifanye mjinga, unaamini kila kitu.
Simu ni ya nani? Ngoja hapa.
Unaamini mpaka mtu unakutana naye kwa barabara unamwamini.
Hakuna kitu.
Hebu leta simu yangu kwanza.
Ngoja, sikupei, sikupei, sikupei. Hey.
Basi leta leta yako.
Basi unanibeba ufara.
Kama unachukua yangu leta yako.
Yangu umesikia kaiko na kisirani. Wachana na simu yangu.
Leta.
Wachana na mimi.
Leta simu.
Mimi sikupei simu. Sikupei.
Wewe nitakugonga wewe.
Nigonge, hakuna shida.
Leta simu yangu.
Lazima tujue huyu ni nani.
Sasa mbona unamvuruga? Si
Wewe kwanza wewe.
Kama unajua hakuna makosa, ngojea tuone.
Na hizi.
Okay, kama ni AI wacha confirm kama ni AI.
Wacha nione.
Si ni sawa.
Wacha tuone.
Hakuna mtu anajua hii dunia yote.
Wacha nataka nione, wacha nini unaniambia hapa?
Mlichukua simu yangu kwanza mnaenda nayo.
Kwa nini wewe nini za nini hizi message unaandika huku? Nini hizi? Ai, ati AI.
Nani na hizo mayai zenu?
Wacha tuangalie. Jesus Christ. Sister yangu.
Nini?
Hey, si namba. Si nimetoa huku. Hey. Hey, goja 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 goja. Hey.
Amefanya nini sister yako?
Hey.
Kwa simu wewe mpaka sasa.
Hey. Simu. Goja. Sister yangu. Eh? Nini unaambiaga sister yangu? Unajua sister yangu tulimchukua tukae na wewe. Sasa ukamfanya vipi? Eh? Sister yangu amekuwa Utanigonga na niwe umekosea.
Nitakugonga.
Amefanya nini?
Eh?
Anasema sister yake nini?
Si ndio hiyo?
Sister yake kukaa kwetu.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Anakaanga kwetu.
Alafu Alafu
Anamsaidia kazi ya watoto. Nini ingine?
Si ndio hiyo? Si nimeona namba yake ndio hiyo inatoka hapo. Si ndio hiyo namba yake?
Na hebu leta hii simu.
Wacha nipige nisikie. Goja, goja hapa.
Goja.
Unapigia nani?
We goja hapo, gojea.
Hello.
Hello sis, mambo?
Poa sana.
Hebu kuja hapa kwa barabara, kuna kitu nimeona ya mtoi. Uangalie kama iko poa.
Ni sawa.
Aya.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.